Kuna hii the final word ene Johana Ngeno aliwacha before akufe. Huyu jamaa alikuwa anajua kitu inaendelea kwa sababu alikuwa anajua very soon huyu jamaa yeye anaenda kutolewa kwa nini?
Ngeno has been killed because he refused to sign the land which has got rare minerals kule Kilgoris. Thank you, sir. Mengine tutaongea baadaye.
Wacha niwaambie guys, hiyo kifo the crash ya ndege yenye imeua huyu MP Ngeno si ya kawaida. Si ati ni crash ya kawaida. Kwa sababu gani? Tell me why hizi vitu zote zimehappen just mbio mbio. Na kuna pastor ametoka tu juzi juzi kutabiri akasema aje the next week kuna mkubwa kwa nini kwa government anaenda kukufa. Na ndio hii ika happen. Kwa sababu this kitu I make sense. Wacha niwaambie guys, I make sense. Nataka usikilize hii video polepole na tufuatilie nawe polepole ukuje uelewe kitu yenye inaendelea hapa. Sababu this is not the first person. Wacha tuseme tu rest in peace hii nani Johana Ngeno, na pole kwa familia ya kwa the Kipsigis community, kwa sababu this is not the first person kukufa pale kwa Kipsigis community. Tunakumbuka kuna wakati mwingine alikufa, alikuwa anajiita Kipkalia sijui Kones, kitu kama hiyo, Kipkalia Kones. Naye pia yeye alikufa for the aircraft. Na huyu jamaa is the one pia alikuwa anajaribu kufanya nini? Kujaribu kusaidia the Kipsigis community, kwa sababu the Kipsigis community wanaumia, ni watu ambao wamebaki kinyuma sana kimaendeleo. So huyu Jonathan ni three term MP. Amesimama huko 3 term, hakuna mtu ashoi mtoa. Hakuna mtu ashoi mtoa pale hivyo. Kwa sababu gani? This man tumemuona not first time, not that time, not yani tumemwona mara nyingi akifight about the right, akifight about nini community, kwa sababu huyu jamaa hakukuwa normal guy. It's not just a normal MP wenye tu anaendanga pale kustate, kwa sababu is a lawyer by professional. So huyu jamaa amekuwa akitetea pale hivyo nini hiyo community yake mara kadhaa. Kuna wakati paka kuna video fulani ilikuwa inatembea pale hivyo tukiona nini akitusi maaskari akiwatimua pale hivyo akiwauliza kwa nini mnaua watu.
Wewe, why are you killing people? Why are you killing people? Kazi ya nyinyi. Why are you killing people? Mnataka nini hapa? What do you want here? Why are you killing people? Eh? Mbona mnaua watu? Simama kwanza wewe. Why are you killing people? Why? How many people have you killed? Why are you killing people? Who, nani mkubwa wenu? Nani mkubwa wenu? Wewe, nakuongelesha. Who is your boss? Yaani nyinyi wewe ndio mkubwa?
Ndugu yangu
Mnaenda wapi sasa? Mkubwa wenu wako wapi?
Anaangalia mheshimiwa namna gani? Anaangalia mheshimiwa namna gani?
Seven people are dead. And he's talking to me. Ameua nyani.
Watu tano sasa wako chini.
Me as if mumeua nyani.
Ni nini mnataka kwa shamba hivi?
Hakuna
What is your interest?
Kubwa jini ndio bijo. Kubwa jini.
Obar biik chok mabar mutende bwana obar kora. Wakuja wanaua watu wetu. Mahindi inafyekwa alafu tena serikali inaua.
Wapi DC? DC ndio mwana nini? DC ndio ameua ngata hii.
Unapiga nani? So hata watu wetu pia wako hapa ndani.
Na hiyo si ya kwanza. This huyu MP ndo MP alibakingi on parliament wakati Gen Z walikuwa wanauawa pale kwa parliament vibaya sana. Yani yeye ndo MP peke yake alibaki pale ndani akirecord kina Gen Z venye walikuwa wanamalizwa pale hivyo.
I was the last member of parliament to leave Bunge, apart from Bishop Kosgei. I stood there taking videos. And the videos I took, Your Excellency, ilikuwa ya maajabu. Hawa vijana wetu walikuwa wameshika simu kwa mkono ya kulia, wakashika bendera kwa mkono ya kushoto. What do you do with that kind of people? That person is a patriot. Askari walishuta hawa mpaka wao wenyewe wakaniambia, "Mheshimiwa, tutoroke. We cannot kill these boys. They are our sons and daughters and they are Are not armed. Bendera na simu. Kijana ameshika simu, ako live. Ako live. So hawa vijana wametufundisha kitu ya maana sana, kwamba lazima pia kama ni demonstration has to be very peaceful. So Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi tunasema tumeshukuru, mulisikiza ground na mumetupa hiyo bill, na tutashukuru tukiendelea kukata ile matumizi yetu kama maofisi.
Na unaona nini? Ndio hiyo Gachagua amekuja akaelezea ukweli, akatoboa the deep secret yenye watu wengi hawakuwa wanajua, ya kwamba yeye mwenyewe alikuja akaambia Gachagua, tumefosiwa ku impeach, tumefosiwa kukutoa kwa sababu tumeambiwa if we don't, tusipokutoa either tuuawe ama tuassassinatiwe. Unaona? So this man amekuwa akisimama na akipigania wananchi. Na that's why kifo yake si ya kawaida. Kwa sababu gani? Huyu jamaa alienda mkutano. Inasemekana alikuwa ameenda mkutano pale upande inaitwa Kipsagon ama jina gani? Kuna jina hapo inajiita Mosop, I think Mosop. Unaona? Alikuwa ameenda mkutano Mosop pale hivyo. Na mkutano wenyewe si ati ilikuwa ya nini, ya serikali, ilikuwa ni cultural meet, nini, ceremony, unaona? Ceremony tu hizi za culture. So jamaa akaenda pale akaattend hiyo cultural kusaidia community yake kukua pamoja, kwa sababu this guy is one of the MP mwenye anachezanga na ground mbaya sana. Yeye hakosangi kufika kwa ground yake kuwakilisha. Kama kuna anything akiinvitiwa anaenda pale. So huyu jamaa akaenda pale akahudhuria vizuri, akatoka vizuri. Wakati alifika pale Mosop kwa hiyo kwa Mosop Hills ama sijui inaitwa nini pale hivyo, ndo kukakuwa nini, weather ikakuwa bad. Weather ikakuwa bad. Na si ati ndege ilitua na ikaamuka. Huyu jamaa alitua pale na akatulia, kulingana na eyewitness wa pale venye wanasema huyu MP Jonathan alitua pale na akateka time. Mnasikiza vizuri? Welcome to BIGY TV. Kama huja subscribe, naomba usubscribe, piga like, piga comment, kwa sababu hii mambo ni kubaya. Ni lazima tuiongelee, ni lazima tuichambue, tujue who killed Johana Ngeno. Ni kifo ya kawaida ama huyu jamaa ameassassinatiwa na mtu amemtoa uhai? To blame mtu yoyote saizi na tunyoshi finger to anybody ati ni huyu, lakini tunaangalia huyu jamaa kukufa kifo ya kawaida. Kwa sababu gani? Hii ndege ilitua. Ikatua ikakaa hapo for some time. Eyewitness wanasema aje? Baada ya kukaa akaulizia akasema, na hii weather ita change lini? Hii weather itakaa hivi mpaka saa ngapi? Wanakijiji akamwambia, ai, huku saizi ni season ya mvua, maana tunataka kupanda. So kitu tutafanya, hii kitu inaweza kaa hivi mpaka kesho asubuhi, maybe jua ikiwaka ndio ipotee. Unaona? Ndio ipotee. Haya, na wakauliza inaweza take distance gani? Wakaambia, hii ni ka area tu, ni hapa tu kwa hii kijiji, pale mbele kuko sawa. So akauliza pilot, tunaweza enda? Pilot akasema mwenyewe yenyewe tunaweza enda, hii weather si mbaya. Maana mi naona as long as ndege imeenda juu, mimi niko sawa. Unaona? Na jamaa hii ndege alikuwa ameichukua, alikuwa ameihire pale nini? Pale kwa airport. Ndege yenyewe ilikuwa 5YBB, 5Y BSB. Unaona? So jamaa akachukua akaambia pilot tunaweza, pilot akamwambia si tunaweza enda, wakaingia kwa ndege. Ndege tu venye tu ili nini? Ilianza kupaa. Ndo kukatokea hiyo issue. Kukatokea issue. So ndo watu wanajiuliza hapa, unajua huyu pilot anaweza kuwa alilipwa kucommit that nini, kucommit hizo ma suicide ama nini? Kwa sababu inasemekana na hao eyewitness ati pilot mwenyewe badala ya kupeleka ndege into the direction, kwa sababu mmekaa hivi mnaona ile ni forest, yeye badala apeleke ndege another side yenye haina msituni na haina mamiti, alilenga miti direct. Na ndio maana unaona hata hiyo ndege haikuchomea watu ndani. Ndege ni kugonga, iligonga miti, ikarushanga watu nje, watu wakachomokanga tu, ikaroll, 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 ikirusha watu nje, ndo baadaye ikakuja kuungua. Ndo baadaye ndege yenyewe ikakuja kuungua. So ndo maana watu hapa inakuja, ndo maana watu wanajiuliza swali nyingi. Enye ipate jibu. Huyu jamaa ni nani huyu alimuua? Kwa sababu this inakaa kama setup. See the first time venye nimewambia the Kipsigis leader mwenye anajaribu kuchange Kipsigis community kukufa na ndege. Ule mwingine the same ilifanywa tu hivyo, ikasetiwa nini nini, ameenda huko akatokea, ndege ikalipuka, ikamchoma, ikamuua. Ikamuua.
Jamaa mwenyewe tumemsikia hapo, kuna one of the interview alikuwa aliendanga huyu Jonathan aliendanga kupiga interview pale kwa radio moja na inaitwanga sijui Hot 96, akaelezea pale hivyo, akaelezea aje, mimi nimetishiwa kuuawa mara kadhaa. Najua they want to kill me, wanataka kunimaliza. Lakini wakinimaliza, kitu mimi nawaambia, hii jina yangu haitasahaulika kwa miaka 200. Niambie kwa nini huyu mtu aliongea kitu kama hiyo? Kwa sababu alikuwa anajua mimi hapa kuendelea kufight na hii na watu fulani hapa hivi siwezi survive. Siwezi survive. Na unajua huyu msee aliamua tu kusimama na raia. Ukiona mtu amechaguliwa 3 term non-stop, 3 term bila kupingwa, bila kuibiwa, bila kufanya nini, ai, si mchezo. So saizi chenye tu tunataka tu serikali bana. Kwa sababu saizi Kipsigis they need a justice. Serikali tu iharakishe ifanye nini? Ifanye uchunguzi yao haraka haraka, kwa sababu kuna kale kadata huwa wanasemanga kuna kwa ndege kuna ile kakitu kenye kama wakati yenye iliangukanga pale ni Roysambu ama ni Kasarani, kuna ile kitu ilikuja kutafutwa pale hivyo, ati hiyo ni data ya ndege, hiyo ndio huwa inaelezea, ina collect nini system yote ya mashini, unaona? Yani mashini yote kama kuna ka problem ilitokea, hiyo ndio huwa inasema. So serikali ifanye fanye haraka aje, ikuje iambie raia, ielezee yenyewe tumepata hii system na hii ndege ilisababishwa na hii na hii na hii na hii. Unaona? Kwa sababu kama ndege ilikuwa na shida itajulikana, hiyo kitu ikishapimwa itaonyesha yenyewe ndege ilipata shida, ilifunikwa na hiyo nini. Kwa sababu kulingana na venye inaonekana ati ndege yenyewe ilishindwa kuenda juu, ilishindwa kuenda chini. Hivyo ndio eyewitness wanasema. Wanasema hiyo ndege ilikani kama imeshindwa kuenda na imeshindwa kukontroliwa, so ikaenda direct kugonga miti. Ikaenda direct kugonga miti sababu ndege ilikuwa imeface side yenye hata hakuna forest na ilikuwa ina suppose ipae iende, na pilot alikuwa ameconfirm hii ndege inaweza toka vizuri na iende kwa anga ingine na iende wakiendanga, sababu ilikuwa tu ni mist kiasi na iko tu kwa hiyo area. So tell me why hii ndege ikaturn tu mara moja, ika face kwa forest, ikaenda kugonga forest huko hivyo, ikatoa watu ndani. Ngeno na wengine pale hivyo, sijui mabodu manini, walikuwa watu kadhaa pale hivyo, ikawatoa ndani ikawarusha huko. Sasa waligonganga miti huko wakikufa, ndege iende iungue ikiwa yenyewe na huko. Anyway, so sad manze, so sad, and poleni for Kipsigis community manze kupoteza another leader, another king, another nini hero manze. May his soul rest in peace, na hope justice itapatikana na tutajua ni nini enyewe enye ilisababisha kifo ya nini ya the MP Ngeno Jonathan ama Johana Ngeno. So guys, thank you so much manze for watching hapa hivi ndani ya BIGY TV. We keep you updating for the new, kila kitu inatokea new na lazima ni kuupdate pale hivyo ndani ya BIGY TV Podcast. So subscribe, piga like, alafu weka maoni yako pale kwa comment section, itakuwa poa tu sana. Until the next time, see you hapa hivi ndani ya BIGY TV. Bye bye.